Well, it's about time kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Umekuwa ukisubiria show yako bora zaidi katika zile habari za burudani na pia habari za kuburudisha kupitia EastAfricaTV. Hii ni ENEWZ, mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, karibu sana kwenye show. Tumekuandalia mastori mob kutoka ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye social media. Lakini mpaka sasa hivi bado mchongo wetu mzima ni Tatu Mzuka. Bwana, inawezekana hujacheza Tatu Mzuka mpaka sasa hivi, lakini unatamani upate fedha nyingi, unazipata tu kwa kucheza Tatu Mzuka. Ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza andika ile namba yako ya bahati ambayo inaweza ikawa ni 258 bila kuacha nafasi, andika AITV, then weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Baada ya hapo chill, relax. Au unaweza ukaleta SMS kama umejishindia kiasi fulani cha fedha, au umeingia kwenye ile draw kubwa ambayo inachezeshwa siku ya Jumapili. So kama hujacheza Tatu Mzuka mpaka sasa hivi kwa unatuangalia, hakikisha unacheza Tatu Mzuka.
Yes, endelea kujaribu bahati yako, huwezi kujua unaweza kushinda popote pale ulipo Tanzania. Kama una shilingi 500 kwenye simu yako, Mtanzania yoyote ana haki zote za kucheza Tatu Mzuka na kushinda.
Yes.
So play and win Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka.
Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, na usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Nay wa Mitego anathibitisha kwamba yeye ni fundi wa kukata viuno.
True Boy umeisha tayari?
Ah, haujaisha, hauwezi kuisha mzee. Kwani kukata kiuno ni kitu gani?
Fid Q anasema kwamba sanaa haina mipaka, anazungumzia HIP na HOP.
Walikuwa wameishiwa maneno ya kuniambia mimi ya kunikera, wakaamua kuishia kuniambia kwamba umeisha siku hizi, ona umelegeza umo kwenye fresh. Umeelewa vizuri. Wewe sio hip hop tena.
Usipitwe na stori zote hizo leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Susan Bernard, Sam Misago. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao, tuko na Vanessa Mdee na Keysha ambao wao wameonyesha kumsupport kwa nguvu zote star wa R&B, namzungumzia Ben Pol.
Kutoka katika mitandao. Oho. Ben Pol.
Lakini pia kama unakumbuka jana Ali Kiba na Ommy Dimpoz pia nao walimsupport sana Ben Pol kwa kubadilisha rangi ya nywele zao.
Oh. Yes. Nakumbuka bwana, baada tu ya Ben Pol kubadilisha rangi ya nywele yake na akaweka rangi ya kijani.
Green.
Oh yes, watu walimsema sana.
Watu walimsema sana bana.
Na mimi nikajua kwamba labda hata yale maneno yalivyokuwa mengi atabadilisha, lakini alikaza.
Da. Lakini Ben Pol aliendelea kufanya interview na zile nywele. Alifikia level ya kwamba alishangaza wengi alipoamua kuvaa nguo ya kijani kabisa.
Na nywele za kijani.
Nywele za kijani. Watu wakasema come on Ben Pol, that's too much.
Too much, man. Huh?
But wakasema oh, sijui mwachie Kanye, mwachie sijui Chris Brown, ndo mambo yao au ndo mikato yao.
Yeah.
No, Ben Pol kaamua kuwa na nywele za kijani.
Na ndo hapo.
Wewe ni nani kumpangia? Wasanii wengine wakafuata nyayo za Ben Pol.
Za Ben Pol.
Ali Kiba anazo za nyekundu, Ommy Dimpoz za njano, Vanessa Mdee nyekundu sasa hivi.
Vanessa Mdee nyekundu za orange.
Na Keysha pia. So, Suzy pia naye.
Yes. Mimi ndo nilianza actually.
Sasa Suzy sielewi ni rangi gani, but anyway.
Lakini I'm the one.
Kwenye short back leo tuko na miongoni mwa story, love story ambayo ilizungumziwa sana. Hii filamu ilikuwa inahusu mlipuko wa volcano ya Pompeii, na mlipuko huu wa volcano ya Pompeii ilipolipuka, kulikuwa kuna couples ambao walikuwa maeneo hayo, lakini waliprove love yao au unaweza kusema romance yao kuwa na nguvu sana na kuweza of course kuescape janga hilo. Kupitia hii filamu tunaifahamu hii story in deep zaidi leo katika ENEWZ Shortback.
Place of corruption.
Hii ni ENEWZ Short Back. Februari 21 mwaka 2014 iliachiliwa rasmi filamu ya Pompeii. Ni moja kati ya filamu bora za filamu za action na historia iliyofanya vizuri sana mwaka 2014, ikihusisha mastaa kama Kit Harington ambaye pia umemfahamu kupitia series ya Game of Thrones, Emily Brown, Adewale Agbaje ambaye pia aling'aa kwenye filamu kama The Mummy Returns, na pia Kiefer Sutherland maarufu kama Jack Bauer wa series ya 24.
Filamu hii inahusu historia ya kweli ya mji wa kale wa Kirumi Pompeii, mji uliowahi kuwepo miaka 2000 iliyopita, mmoja kati ya mji wa kale iliyokuwa imejengwa sana, lakini mji huo ulikufa baada ya mlipuko mkubwa sana wa volcano kutokea mlima wa Vesuvius. Mlipuko huo ulikadiriwa kuua watu zaidi ya 18,000 katika mji ambao ulikuwa na watu 20,000. Na sasa mji wa Pompeii umebaki kuwa eneo la makumbusho maarufu duniani.
We have to get to the harbor.
Filamu ya Pompeii ilisifika kwa kuweza kujenga mji mkubwa wa kale na ukafanana kabisa na ile Pompeii ya zamani. Hivyo watu wengi duniani walivutiwa kuutazama filamu hii ili kujua vizuri Pompeii na tukio hilo kubwa duniani la mlipuko wa volcano uliotokea katika mji wa kale wa Pompeii. Pompeii ikawa ni filamu bora na yenye mauzo makubwa zaidi tokea Canada na ikashinda Golden Screen Award. Hii ni ENEWZ Short Back. You can call me Mtaki Gamba.
Yes, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show kama umetune hii time. Unaweza kutupia comment yako muda huu kwenye post yetu ambayo ipo Facebook, ni facebook.com/eatv.tv.
EATV.
We on Twitter pia kupitia @EastAfricaTV. Unaweza kunifuatilia mimi, nipo Instagram natumia Sam Misago. Ni Sam Misago eh?
Yes, unaweza Sami Saga, yes.
Okay.
Mimi pia unaweza kunifuatilia natumia Susan Bernard TZ. Na sasa hivi karibu sana, na sasa hivi tuko kwenye zile stories za Tony. Bwana Nay wa Mitego ameachia ngoma yake hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Mikono Juu, lakini kilichowashangaza wengi.
Yes. Nay wa Mitego bana ana prove kwamba yeye ni more than an artist, ni more than a rapper, yani ni zaidi ya msanii, zaidi ya rapper, zaidi ya msanii wa hip hop, zaidi ya msanii ambaye anaweza kadisi wasanii wengine.
Asante.
Amekata uno la dunia nzima kwenye hii video.
Kuliko hata la Bob Junior nasikia.
Anasema kwenye ENEWZ kwamba yeye ndo alimwambia Nicholas ashoot hiyo sehemu, yeye akikata mauno, na akasema kwamba lazima ufanye kitu tofauti ili watu wakizungumzia na pia kazi yako ipate mileage kubwa.
Kwa alikuwa anataka akate maono ili tumzungumzie. Oh yes?
Kwenye ENEWZ anafunguka wa Mitego, True Boy.
Mimi ndio nilimwambia Nicholas shoot, napiga uno kidogo. Umenielewa?
Bwana eh.
Lazima ufanye kitu ambacho mtu hatarajii kuhisi labda atafanya, ili mradi kilete utofauti. Na ndio maana leo tunazungumzia vile viuno vyangu kwenye video.
Bwana eh. Wakina Bob Junior wakae mbali kidogo.
Wengine tunafanyaga chumbani, lakini sasa hivi tumeamua kuvileta kidogo huku angalau watu nao wajue kwamba sio kwamba hatuwezi, tunaweza kujaribu kufanya utofauti kidogo, inaruhusiwa ili kuendelea kuweka chachu kachumbari kwenye kazi. Umenielewa? Na ndio maana saa hizi tunazungumzia kile kitu kilichopo kwenye ile kazi cha tofauti. Hakuna mtu alikuwa ametarajia. Nimeona hata comments, nimeona watu wakizungumza, brother umepiga viuno, sio mbaya, nzuri.
Wanasema kipindi hichi cha Magufuli True Boy kaa pembeni kidogo. Miuno sasa hivi Londika ameitambe sana.
Ni sehemu ya kazi. Umenielewa?
Ni kweli True Boy umeisha tayari?
Haujaisha, hauwezi kuisha mzee. Kwani kukata kiuno ni kitu gani? Mbona tunaona kina Snoop Dogg wanakatika kiuno? Angalia Social Seduction ile. Umenielewa? Nyimbo nyingi tu tunaona anakatika viuno. Katika kiuno True Boy sio dhambi. Ni sehemu ya kiungo kinacheza, sio dhambi. Kwa nini?
Kaamua kujichezesha sio?
Nimesema hivi, kazi. Umenielewa?
Ni kweli True Boy umeisha tayari?
Haujaisha, hauwezi kuisha mzee. Kwani kukata kiuno ni kitu gani? Mbona tunaona kina Snoop Dogg wanakatika kiuno? Angalia Social Seduction ile. Umenielewa? Nyimbo nyingi tu tunaona anakatika viuno. Katika kiuno True Boy sio dhambi. Ni sehemu ya kiungo kinacheza, sio dhambi.
Kushoto, turudi kulia, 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 kulia. Haya, miuno kidogo, miuno kidogo, miuno kidogo, miuno kidogo, miuno kidogo, miuno kidogo.
Bado tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Fid Q ni miongoni mwa wasanii ambaye kuelekea mwishoni mwa mwaka jana alikosolewa sana baada ya kutoa Fresh na kutoa Fresh Remix.
Remix, yes.
Oh, Fid Q, wewe sio hip hop, umelegeza sana kwenye Fresh Remix.
We umelegeza sana, kiulaini ulaini sana mbona Fid Q.
Unajua sasa Fid Q ni mtu fulani hivi, ni mtu mzima na ni mtu ambaye ukimkosoa hakurupuki tu na kukujibu. Anakupa muda kwanza wewe kufikiria ulichokisema, na kama uko right utajirudi maybe baadaye na kumwomba I'm sorry nilikosea. So Fid Q aliwapa muda watu wajirekebishe baada ya kusema kwamba amelainika sana kwenye Fresh Remix.
Oh yes.
Alipoona wanachelewa, sisi tulimfuata kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV na kumwambia Fid, siku hizi wewe sio hip hop.
Nakumuuliza. Au watueleze.
Ah, kaka yako sasa.
Hajafungia tena due mlango hivi leo.
Anyway, Fid Q anasema wasanii lazima wabadilike. Hip hop haina mipaka, sanaa haina mipaka. Lakini pia kama unampenda Fid Q wa zamani, kuna album za zamani unaweza ukaenda ukazisikiliza, si ndio? Umeshanielewa, vina mwanzo kati na mwisho, propaganda, umeona bana, kazisikiliza zile album za zamani. Huyu ni Fid Q mpya pia, anachana tofauti.
Oh yes.
Lakini pia kama bado kuna ule mdundo wa pum kuba pum pum kuba, alafu mtu ukachana jua huo mdundo, that's hip hop, umeona eh?
Ba, boom, boom, ba. Oh. Yeah, man, yeah.
So tuko na Fid Q leo kwenye ENEWZ.
Wasanii wa hip hop hawajachange, bado wana rap kwenye beat, tofauti ni midundo ndio imebadilika, sio wao. Alafu
Unamaanisha nini?
namaanisha kwamba kama bado una rap na bado unatema bars. Naposema kutema bars namaanisha sio tu mistari ya kawaida kawaida kwamba mimi nakuja na kwenda narudi, nope. Unatema bars ndani, bado inabaki kuwa hip hop.
Unataka kuniambia mdundo hauwezi kumbadilisha mtu?
Kama unaweza kuwa unatia tayari, ina maana kuna elements za boom bap ndani. Mdundo mpaka uweze kuunatia lazima una boom bap ndani, pum pa pum pum pa, lazima iwepo mule ndani. Kama imo mule ndani unaruhusiwa kuunatia, and that's hip hop. Umeelewa bana? Watu wanachanganya sana hivi vitu kwa sababu ya uelewa kuwa mdogo, na hii inapelekea mpaka jamii ya hip hop, jamii ya bongo hip hop community wanakuwa waoga wa mabadiliko, wanakuwa waoga wa kuwaruhusu wasanii wao pendwa waweze kufanya vitu ambavyo wao wanaona sahihi. Wanakuwa waoga na kuikataa kabisa tafsiri nzima ya neno sanaa. Wanakuwa waoga wa kupokea mapya wakati walipaswa wawe mbolea katika hayo mapya ili waweze kuenjoy zaidi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo matokeo yake wanakuwa wana limit wasanii wao pendwa kwamba wewe ushakuwa so hip hop siku hizi. Lakini mwisho wa siku huhitaji kuja kwangu na kuniambia wewe sio hip hop. Kama nimefanya kitu wewe hakijakugusa wewe, wewe unapenda Fid Q ya zamani, kadiri na album za zamani za Fid Q. Huyu mpya waachie wengine wanaweza kumuelewa. Umeelewa vizuri?
Fresh kama burger, fresh kama Prince Bele, nazidi panda. Yeah, Silver Fox kama Barabua Wandiba, naitwa boss na naboka Babangida.
Walikuwa wameishia maneno ya kuniambia mimi ya kunikera, wakaamua kuishia kuniambia kwamba umeisha siku hizi, ona umelegeza umo kwenye fresh. Umeelewa vizuri? Wewe sio hip hop tena. Nilichofanya kwenye fresh ni zaidi ya hip hop. Unaponiambia mimi sio hip hop tena unamaanisha nini? Kwa hiyo sisi wasanii wa hip hop Bongo tuna kazi sana. Tuna kazi kwanza ya sio tu kufanya sanaa yetu iwe perfect, pia tuna kazi ya kuwaelimisha wasikilizaji wetu kwamba hii ndio iko hivi, inatakiwa iwe hivi. Alafu pia tuna kazi ya kuwaelimisha watu hapa Bongo kuwa wanafanya vitu ambavyo wanaona wao sahihi. Ni kitu sahihi kwa sababu mwisho wa siku hii ni art, hii ni sanaa, na sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu fanya ambavyo unaona wewe sahihi. Umeelewa bwana? Wao mara nyingi nasema katika interview kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka, alisema Shaban Robert. Mimi nikasema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka ili mradi usivuke mstari. Naposema usivuke mstari ni kwa maana ya kukiuka au kudharau dini za watu, kabila, rangi na vitu kama hizo. Huko ni kuvuka mstari. Mradi usivuke tu mstari huo, sanaa yako itakuwa iko poa.
Nikipata cash na kwa fresh kama cucumber, nikiwa na dash na kwa mjeshi bila fungwamba, kwenda resio ni case Mr. Kubanda, ya kijiset sikwepesh na juu chanda. Niko fresh kila fresh ile fresh ya shamba, fresh mojanja wesh ile fresh na bamba, fresh kinanda cash kauko fresh umesanda, jiwe fresh zida mesa kanda mecha kandanda.